Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, Maua Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Unadhani kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao hawekezi sana kwa mwanamuziki Lava Lava tofauti na Zuchu? Wewe unazungumziaje?
Lava Lava yupo, nishamsahau.
Wewe umeshamsahau kabisa.
Mimi nishamsahau kabisa kabisa, sijui kama kuna msanii labda ambaye yuko Wasafi ambaye anaitwa Lava Lava.
Si ndio Love Bite huyo?
Ah, babu.
Anajiita Bite Gang.
Mimi nilishamsahau Lava Lava. Yaani wewe ndio umenikumbusha sasa.
Eh?
Wewe ndio umenikumbusha kwamba kumbe Wasafi pale, yani kwenye kampuni yenu ya Wasafi kuna msanii anaitwa Lava Lava.
Kwa hiyo ushamsahau zamani.
Nishamsahau. Sasa anakaa mwaka mzima bila kutoa nyimbo. Anakaa mwaka na nusu au anakaa miezi 6 7. Sasa msanii gani? Ni msanii kweli huyo?
Labda nani alaumiwe hapo?
Eh?
Alaumiwe nani?
Kichwa chake yeye mwenyewe. Kichwa chake yeye mwenyewe. Yaani kampuni ambayo yuko pale Wasafi hawezi kuzimika namna hiyo, wamwache au wamsahau au wamtenge. Haiwezekani.
Wengine wanamlaumu Diamond Platnumz kwamba Diamond anafanya makosa makubwa sana kumpa, yani kutompa nafasi huyu. Yaani kwamba Diamond analaumiwa kutompa nafasi Lava Lava.
Sasa inabidi Lava Lava apigwe bakora kama mwanafunzi. Apigwe bakora, amtandike bakora kama mwanafunzi. Inawezekana analala sana usingizi, anapenda starehe tu ndogo ndogo za hapa na pale, ndio maana sio mbunifu.
Yuko na mzungu sasa hivi.
Sasa kama yuko na mzungu nafikiri kuna nini? Kuna mwanamuziki tena hapo? Kama kuna mwanamuziki? Hakuna mwanamuziki, ndio maana unaona tumemsahau kabisa kwamba ubunifu wake ni mdogo, yani sio design ambaye ana plan kitu ambacho kitaleta manufaa na kitakuwa cha muda mrefu.
Kwa hiyo Mbosso, Zuchu wamemzima Lava Lava.
Kabisa wamemzima kabisa kama hayupo, ndio maana tumemsahau kabisa na hatumkumbuki. Tutamkumbukaje wakati sio mtu ambaye ana plani kutoa nyimbo ambazo kidogo zitachukua muda mrefu kuzimika.
Mwanamuziki huyu mwenye mahadhi ya Kizanzibari huyu, kwa hiyo kasahaulika kabisa.
Mimi nasemaje? Lava Lava, sawa. Chonjo, Lava Lava attention. Lava Lava, kama wewe unaupenda mziki wa Bongo Flava, uko kwenye ubunifu, uko kwenye kuandika nyimbo, kubuni nyimbo, kutoa nyimbo, hakikisha unatoa nyimbo ambazo ni nzuri. Vinginevyo utaleta lawama. Utakuja kumlaumu Diamond, utakuja kusema kwamba Wasafi wanakutenga. Hakuna atakaye kutenga. Andika nyimbo nzuri, mpelekee boss Diamond, atazipitisha au ataipitisha hata moja hata mbili. Hakikisha kwamba anaisimamia na lazima isimamie. Na sometimes akiandika nyimbo nzuri, Diamond lazima atatoa naye collab, atafanya naye collab. Hey, nyimbo nyingi. Ukitoa nyimbo kali, ukiandika nyimbo kali, ukiplan nyimbo kali, Diamond hawezi kukuacha uende peke yako. Lazima uwe naye Diamond kwa sababu yeye ndo anatia hela nyingi. Kwa nini akuache wewe uende peke yako?
Unakumbuka ile ngoma ambayo Diamond na Lava Lava waliimba inaitwa Bado Sana? Bado Sana, mzee bado sana.
Sasa ile nyimbo ndo nyimbo ambayo imesimama vizuri. Aliandika ile nyimbo Lava Lava akampelekea Diamond. Diamond alivyoangalia akamwambia, hii nyimbo ni kali, huwezi kuitoa wewe mwenyewe. Lazima collab ufanye na mimi ili kazi iende vizuri. Sababu mimi ndo natoa fungu la maana. Sawa. Akarekebisha baadhi ya vita, kanyosha, ikatolewa nyimbo. Hii nyimbo mpaka leo ni kali, imesimama na iko vizuri.
Mjomba Nchumali kachinja mang'ombe.
Sasa ile nyimbo unaionaje ile nyimbo? Ile nyimbo imesimama, iko vizuri.
Mjomba Nchumali kachinja mang'ombe.
Na Mjomba Msumali kachinja mang'ombe, na ndio maana ile nyimbo Diamond alikuwepo. Hakutaka kuiacha. Diamond huwezi kuandika nyimbo ikawa ni nzuri akakuacha ukaende studio wewe mwenyewe, akakuacha uende kwenye audio wewe mwenyewe. Lazima muwe wote, lazima muwe wote. Sasa Lava Lava alikuwa anang'aa kama vile, alikuwa anapendeza vile, alikuwa anavaa vizuri namna ile, alikuwa anaweza kulala nyumba nzuri namna ile. Mjue kabisa kwamba Diamond amewasaidia wasanii wengi sana. Hawezi kumtenga Lava Lava, haiwezekani. Atamtengaje? Jamani, Lava Lava alivyokwenda Wasafi alikuwa vile. Kwanza kupata nafasi tu ya kusainiwa pale Wasafi, hilo lilikuwa ni zali, ilikuwa ni neema. Kinachotakiwa sasa yeye mwenyewe Lava Lava apambane kwenye utungaji wa nyimbo. Uandishi wa nyimbo ndio unaotakiwa. Sasa kama anaandika nyimbo za ovyo ovyo, then boss akiziangalia Diamond anaona hii nyimbo sio, tunga nyingine. Anatunga nyingine, anaambia hii nyimbo tie sio, tunga. Anaendelea kutunga nyimbo, kuwa mbunifu, uwe designer wa kutoa nyimbo kali ambazo nyimbo hizo inatiwa milioni 100, 200, 300, inatiwa milioni 80, 90, milioni 150. Zinatumika zile fedha, inatakiwa zirudi. Zitarudije? Na kati nyumba unaotoa unatoa nyumba ya ajabu ajabu tu. Diamond anachokifanya ni kumuelekeza Lava Lava katika kutoaji nyimbo, katika uandikaji nyimbo, katika ubunifu wa nyimbo.
Sasa hizo ngoma ziko wapi?
Eh?
Sasa kuna ngoma zingine Lava Lava anaweza kaenda nazo kwa tajiri, anaweza kaenda nazo kwa Diamond, akasambia tunatoa ngoma hii na hii hapa, nimeandika ngoma hii na hii hapa. Akaambia bana, hizi ngoma hapana, sio. Andika zingine. Inachukua raundi ya miezi miwili mitatu yani.
Okay.
Hii akiwa anajaribu kupeleka baadhi ya nyimbo, kwani huwezi kuwa unaandika unatunga vitu vyako ambavyo ni katika ubunifu fulani, sawa, unampelekea meneja au Diamond au unampelekea tajiri yako ambaye anakusimamia katika mambo yako, anakuambia bana, huu mpango sio, tafuta mpango mwingine, huu mpango sio, buni mpango mwingine. Ni kama nyimbo anazotunga Lava Lava. Lava Lava inaonekana kabisa kwamba kichwa chake inabidi apambane kwenye kichwa chake, fikra ya kutoa nyimbo iwe ni awe halali usingizi. Kama analeta starehe kwenye mziki, anatoa manyimbo ya ajabu ajabu. Diamond hawezi kukubali.
Okay.
Hawezi kukubali kuwekeza milioni 100 kutoa nyimbo audio na video sawa ya Lava Lava ikiwa mbovu, akubali kutoa milioni 150. Kasema nani? Haiwezekani. Lazima apambane kwenye uandikaji wa nyimbo, katika ubunifu wa kutunga nyimbo. Hicho ndio kinachomkuta Lava Lava. Lava Lava inaonekana sio mbunifu babu, analeta mchezo kwenye mziki wakati ndo kazi yake yani.
Okay. Kwa hiyo pale huenda ubunifu hamna.
Ubunifu hamna mle. Ubunifu hamna. Wewe huwezi kumpelekea nyimbo kali Diamond akaiweka pembeni, akashindwa kuisikiliza, akashindwa kuitoa, akashindwa kuipambania. Lazima aipambanie. Sasa inawezekana Lava Lava analeta mzaha, analeta mchezo. Sasa unaleta mchezo wakati ushaingia mkataba pale, unakuja kuona kama unafinywa, unanyanyaswa, unabanwa, umetengwa. Akutenge nani babu? Ile ni kazi, ile ni ofisi. Ofisi inatakiwa iingize fedha. Sasa wataingizaje fedha? Wakati wewe sio mbunifu, wewe sio mtu wa design ya kudesign kwamba hii nyimbo nayo hapa, mimi naamini kabisa nikiipeleka kwenye ofisi itatolewa, itasimamiwa, lazima ikubalike.
Sawa.
Sasa
Tunaona kabisa Mbosso anafanya vizuri, Zuchu anafanya vizuri, wasanii wengine akina Rayvanny wanafanya vizuri. Huyu Lava Lava huyu hapa. Mzee wa si wa Mzanzibari yule?
Lava Lava mimi nadhani ni Mzanzibari. Mimi nadhani ni Mzanzibari, lakini mimi naamini kabisa kwamba yawezekana Lava Lava anafanya mchezo wa kazi, anafanya mchezo wa mziki. Yaani analeta kama mzaha fulani. Hayuko serious. Wakati natakiwa awe serious, ajue kabisa kwamba mimi nasimamiwa na watu, nasimamiwa na watu na fedha inatumika. Sasa kama fedha inatumika kwa nyimbo hizi ninazoandika mimi, ninazobuni mimi, itakuwaje? Huyu Zuchu kaja juzi kanikuta mimi, mbona kila kitoa nyimbo inasimamiwa na inatoka inakwenda inaingiza fedha? Sawa. Mbosso hivyo hivyo, Mbosso anapambana. Sasa Lava Lava inatakiwa asipate usingizi kabisa, awe mbunifu wa kuandika nyimbo zinafika hata 30, lakini zitoke hata nyimbo 5 katika nyimbo 30 atakazokuwa ameandika. Sasa kama analeta mzaha, anaona kama vile anawekwa, anatengwa, shauri lake tutaambia Diamond ampige chini, amuondoe kabisa.
Au sio?
Hatuwezi kwa sasa tutafanyaje kampuni ipate hasara babu? Hatuwezi kutaka kampuni ipate hasara bwana. Tunataka kampuni iingize fedha. Hii kama atakuwa sio mbunifu wa kudesign nyimbo, wa kuandika nyimbo, andika nyimbo 30. Zitatolewa nyimbo 30, katika nyimbo 30 hata 5 basi kali. 25 pembeni. Ndio ilivyo. Watu wanatoa pesa babu, usichukulie poa. Nani atakuwa anasimamia hasara? Haiwezekani, na hakuna mtu ambaye anawabeba wasanii wengi waliokuwa wengi hapa kwetu kama Diamond. Sasa akisema kwamba mimi wana Wasafi wananitenga, wakutenge nani? Akutenge nani?
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.